Kinachoboreshwa hapo ni kujaribu kuboresha zile hatari zilizopo zisiwafikie wanaokaa pembeni mwa eneo hili. Sasa TANROADS wamewaelekeza hawa wafanyabiashara waondoke kwa sababu lile sio eneo zuri kwa kufanya biashara. Mimi nikaletewa malalamiko hayo, na nilichofanya nikaweza kuja kuongea na taasisi na shirika la elimu hapa ili hawa wananchi wapewe eneo la muda la kufanyia biashara zao. Bahati nzuri tukafikia maamuzi mazuri na eneo limepatikana kama ambavyo nimelitembelea sasa hivi nimeliona, na baadhi ya wananchi tayari wamekuja, lakini nimebaini kwamba kuna wachochezi wachache kwa maslahi yao wenyewe wanachochea wafanyabiashara wengine wasitaki kuondoka kule. Tulikuja ofisini kwangu, walikuja ofisini kwangu, tukaongea nao, tukakubaliana niwape siku 7 wajiandae kuondoka. Siku zile 7 zimekwisha, wameanza tena vurugu nyingine. Lakini leo sasa nimekuja, nimetoa ruhusa kwa TANROADS ndani ya siku 2 waanze kuendelea na shughuli zao, kwa sababu kuna baadhi ya shughuli hapa zinakwama kutokana na kuwepo kwa wafanyabiashara. Asante.
Nimeambiwa kero yenu hapa nyinyi ni eneo la kufanya biashara, nitalishughulikia, itakuwa kazi yangu ya kwanza. Na ni kweli alipoapishwa tu akafanya hiyo kazi, sisi tumepata eneo na ile eneo ni la kudumu. Lakini ile eneo tulipopewa tukasafishiwa, tukapima viwanja, tumewagawa wafanya biashara. Siku tu ambayo tunaambiwa tuhamie huku, siku ambayo tunaambiwa tuhamie huku, watu wakagoma, wakaenda kwa mkuu wa wilaya. Kule walipoenda kwa mkuu wa wilaya wakapewa siku 7. Walipopewa siku 7, wale waliohamia wakahamia watu 7, lakini wengine wakagoma kuja kuhamia, na wale walikuwa wanaendelea kujenga wakaacha kabisa kujenga. Kwa hiyo tukaendelea, mkuu wa wilaya, diwani wetu, mwenyekiti wa serikali za mtaa, tukaenda kwa mkuu wa mkoa. Tukaliulizia hili, mkuu wa mkoa akatupa kibali kwamba pale ile eneo ni la kudumu, sio la muda mfupi. Endeleeni mkaendelee kujenga mkafanye biashara, na lile eneo mnalotakiwa kukaa, mnalokaa pale ondoeni. Pale mnatakiwa muondoke mara moja. Lakini watu wameendelea kugoma mpaka hii leo hii tunapozungumza, mkuu wa wilaya amekuja, ametupa siku 2. Sisi tunamshukuru mkuu wa wilaya amekuja kutoa hiyo taarifa kwa sababu pale ni hatarishi.
Kuna kero ya sehemu ya soko ya Picha Ndege imetokana na matumizi ya diversion road ambayo imeanza kutumika wakati wa utekelezaji wa huu mradi wa Black Spot. Na lengo kubwa la kutaka kuwatoa wananchi pale, swala la kwanza ni kisheria. Kwa sheria ya barabara namba 13 mwaka 2007 inawahitaji watu waliovamia barabara watoke. Pili, kuna swala la kiusalama. Wakati tunatekeleza mradi, ile sehemu imekuwa ni tatizo kwa sababu inasababisha traffic jam, foleni kubwa sana wakati wa utekelezaji wa mradi, na vile vile inasababisha matatizo kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa watoke kuweza kuondoa hiyo kero, kwa sababu tumekuwa tukipata malalamiko mengi kutoka wizara mbalimbali na viongozi mbalimbali ambayo inaonyesha kama TANROADS mkoa wa Pwani haitekelezi majukumu yake. Pia swala lingine ni swala la usalama, kwa sababu magari yanapopita pale si salama kwa wale watumiaji wa soko pale, kwa sababu wanapika chipsi na moto, na vile vile kuna matenka yanaweza kupita na kulipuka ikatokea kitu kama ambacho kilitokea Msamvu Morogoro. Litakuwa ni swali kubwa sana kwa viongozi wa mkoa na viongozi wa TANROADS kwamba kwa nini hamkuliona hili swala. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu watoke pale kwa ajili ya usalama wao.